Naam, habari ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia uzima tele, na wenye changamoto Mwenyezi Mungu aweze kuwanusuru. Ndugu zangu, naomba tupeane faida kidogo katika kitu hichi hapa. Kama unavyoona ila hapa ili hapa ni sufuria lilopika ugali. Ugali unauona ukoko humo ndani humo, ugali huu ni ukoko wa ugali. Basi ukipata huu ukoko wa ugali au wa wali, hakikisha umo ndani ya ugali uliobaki, sio ule ambao umeutoa nje kama unavyoona. Ukoko huu baada ya kupika unatakiwa uchemshe maji ya kuoga katika huu ukoko. Maji hayo ya kuoga yanasaidia changamoto zifuatazo. Endapo mtu wanasema mwili wako unatoa harufu mbaya au unanuka kikwapa, ukiingia ndani uwe mwanamke mwanaume, joto kidogo tayari unanukia harufu mbaya. Utapaka perfume, utajipulizia marashi, lakini baada ya muda mfupi anabadilika, inakuwa harufu inachafuka, hali ya hewa unachafua. Au miguu umevaa viatu kidogo tu siku mbili, au leo kiatu kimefuliwa, leo umevaa, alafu ukivaa kiatu ukivua unachafua hali ya hewa. Ndugu zangu, hapa utachukua haya maji, maji ya ukoko wa wali au wa ugali. Ukichemsha haya, oga oga usiku tu muda wa kulala, utakuja kunishukuru. Fanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7 jioni tu, lakini huu uchafu wake wa ndani ule unautoa. We kikubwa umechemshia yale maji upate ya kuoga na unayapoza. Kwa uwezo wa Mungu hautakuwa unanuka harufu mbaya au changamoto yoyote. Naomba tukutane Hatad TV. Mimi ni Chifu Hamisi, asanteni sana.